Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ni kampuni pacha ambazo zinajihusisha na usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Tunasafirisha mizigo kutoka kwenye mataifa matano kuileta Tanzania. Taifa la kwanza likiwa ni China, Dubai, India, Uturuki na Marekani. Hizo ndo nchi ambazo tunafanya kazi zetu kutoa mizigo kule na kuileta hapa kwetu Tanzania. Lakini pia Silent Ocean ina njia mbili za usafirishaji wa mizigo, ikiwa tunasafirisha kwa njia ya meli ambayo ndo njia mama iliyotulea na ambayo tulianza nayo kwa miaka karibia miaka 21 tumekuwa tukifanya kwa njia ya meli.
Ndio.
Lakini hapa baadaye katikati tumekuja kuintroduce usafirishaji kwa njia ya ndege ili kurahisisha ile mizigo ya haraka, wateja wenye mizigo ya haraka waweze kuipata kwa haraka pia. Kwa hiyo kwa njia ya ndege kwa sasa hivi tunafanya katika nchi tatu ambazo tayari tumesha introduce huduma ya ndege. Nchi ya kwanza ikiwa ni Uturuki, nchi ya pili Marekani na nchi ya tatu ikiwa ni India. Kwa hiyo katika hayo mataifa matano yote tunayofanya kwa njia ya meli, kuna mataifa matatu ambayo tumeongeza huduma kwa njia ya ndege. Mataifa ambayo nimeyataja hapo: Uturuki, India na Marekani.
Kwa hiyo kutoka Uturuki, India na Marekani unaweza ukasafirisha kwa ndege kuja Tanzania.
Haraka sana, ndani ya siku 7 mzigo unakuwa ushaupokea.
Yaani chap kidogo mzigo upo nyumbani tayari.
Chap sana. Huyo ndo simba wa bahari, lakini na ameamua kuingia na angani.
Kwa hiyo sasa ni simba bahari lakini pia na ni simba wa anga.
Na ni simba wa anga.
Wow, jambo zuri sana. Bwana, ningetamani pia kujua kitu kimoja kabla tujaenda kwenye hawa ndugu zetu watatu ambao tunataka tuwazungumzie sasa hivi.
Ndio.
Ningetamani pia kujua kitu kimoja. Huenda msikilizaji anatamani kujua uhakika wa bidhaa zake, kwamba kwa nini natakiwa nisafirishe bidhaa zangu kutoka nje kuja hapa nyumbani na Silent Ocean au Kilimanjaro Star Cargo.
Okay. Silent Ocean tunakwambia salama, haraka na nafuu. Ambao wewe ukisafirisha mizigo yako na Silent Ocean kutoka kwenye hayo mataifa matano tuliyokutajia, mizigo yako itafika kwa usalama, hakuna kitu kitakachoharibika.
Ndio.
Jinsi utakavyotukabidhi mzigo China ndo hivyo hivyo utakavyoupokea hapa Tanzania ukiwa kwenye hali ya usalama kabisa. Lakini pia Silent Ocean tunakuhakikishia uharaka wa mzigo wako kuwahi kufika kwa wakati. We mzigo unaotoka China utatumia siku 28. Lakini pia China tumeimprove kidogo kwa njia ya meli. Tuna meli za express, meli ambayo inatumia siku 18, siku 16 hadi siku 18 kuwa imetoka China na kufika Tanzania. Kwa hiyo ukisafirisha mizigo yako na Silent Ocean kuna benefit nyingi sana utazipata. Utapata mzigo wako kuupata ndani ya muda mfupi sana kwa kutumia meli ya express, ambayo hiyo meli ya express gharama yake ni kawaida kabisa, ni sawa na hizi meli za siku 28.
Okay.
Na gharama yetu sisi ya usafirishaji ni nafuu sana, very affordable. Kwa Mtanzania yeyote anaweza kusafirisha na sisi, gharama zetu ni stahimilivu na anaweza kazimudu Mtanzania yeyote.
Nikiwa sijui masuala ya biashara, na kwa mfano hapo tunazungumzia kufanya biashara China.
Ndio.
Alafu China kule sina mwenyeji, ila nataka na mimi niende kule na mimi nichukue mizigo nilete nyumbani huku kufanya biashara.
Ndio. Sasa hapo mfanyabiashara na mshauri amkumbatie sana Simba wa Bahari.
Ndio.
Simba wa Bahari sisi tuna, licha ya kukusafirishia mizigo, lakini pia tunakuelimisha kabla hata hujaanza biashara. Tunakuelimisha China masoko yakoje, India masoko yakoje, Uturuki, hivyo hivyo Dubai pamoja na Marekani. Kwa hiyo ukija kwetu sisi kabla hujaanza kusafirisha, sisi tunaanza kukufundisha na kukufungulia dunia ya kibiashara. Tunakuelekeza. Lakini pia tuna watu wetu wa masoko ambao wapo kwenye hayo mataifa ambao ni Watanzania wenzetu waliopelekwa kule kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania ambao wapo Tanzania lakini wanahitaji kupata bidhaa nje ya nchi kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara yoyote ambaye anahitaji kuagiza bidhaa nje ya nchi lakini hana uwezo wa kwenda kule, yeye ana kimtaji chake tu kidogo wa kuagizia mzigo, acheki na sisi Silent Ocean, tutampa maelekezo mazuri na naamini atamsaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Sawa sawa. Hivi karibuni kumekuwa na mmekuwa na kampeni kubwa tatu.
Ndio.
Kampeni ya kwanza ni Tuwawahi, lakini pia mmekuwa na kampeni ya kipato chako cha tosha, lakini mmekuwa na kampeni ya Dubai sasa ni Kitonga.
Chatosha. Ndio.
Mimi ningependa unielezee moja baada ya nyingine kwa uzuri kabisa ili nichague naanza na ipi.
Okay.
Yeah.
Hizi kampeni zote tatu zipo kwenye mwendelezo, tulishazizindua siku chache zilizopita, na uzinduzi wa hizi kampeni ni kwa manufaa ya wateja wetu. Silent Ocean tunazingatia maslahi ya wateja wetu, ndio maana tumekuwa tukizindua kampeni nyingi ambazo tunazizindua kwa manufaa ya wateja wetu.
Tukianza na kampeni hiyo kubwa ambayo inaendelea hadi sasa ya Tuwawahi. Hii ni kampeni yetu tulioianzisha kwa ajili ya kuhamasisha wateja kuagiza mizigo yao mapema. Unajua sasa hivi kipindi hiki tunachoelekea ni kipindi cha high season tunaita. Kipindi cha msimu wa sikukuu.
Ndio.
Tuna sikukuu hapo mbele ya Christmas na mwaka mpya. Kwa tunawahamasisha wafanyabiashara kuagiza mizigo yao mapema kwa ajili ya huo msimu wa sikukuu ili Simba wa Bahari aweze kuisafirisha kwa haraka na kuifikisha mapema, kuondokana na hizi pressure. Najua msimu wa sikukuu bwana ni msimu ambao unakuwa na pressure nyingi sana kwa wafanyabiashara.
Ndio.
Unakuta ameagiza mzigo, mzigo haujafika na wateja
Na hamna maelezo ya ziada, naona da
na wateja wanasubiri mzigo ili na yeye aweze kuuza. Kwa hiyo kwa kuliangalia hilo, Silent Ocean tukaanzisha hiyo kampeni ya Tuwawahi, tukijaribu kuwaelewesha na kuwahamasisha wafanyabiashara kuagiza mizigo yao kwa haraka, kuagiza mizigo yao mapema ili sisi Silent Ocean tuisafirishe kwa haraka, waipate mapema. Msimu wa sikukuu unavyofika, mfanyabiashara asiwe na pressure, awe na mzigo wake store tayari kwa ajili ya kuuza. Ndo maana ya hiyo kampeni yetu ya Tuwawahi.
tuwawahi.
Kwa hiyo tuwasihi tu wafanyabiashara wafanye oda zao mapema kwa masupplier, masupplier wawahimize walete mizigo kwetu mapema ili Silent Ocean tuweze kusafirisha mzigo wako na kufikisha mapema, uondokane na pressure.
Sawa sawa. Nimependa hii ya tuwawahi kwa sababu mpaka kuna hizi, mimi nilikuwa sijui kumbe kuna high season, kuna kipindi ambacho kinakuwa juu zaidi kwa wafanyabiashara.
Wafanyabiashara wanaelewa.
Pressure inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo
Pressure inakuwa kubwa mno sasa kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Ujue hizo ni sikukuu mbili ambazo zimepishana kwa siku 5 tu, na sasa kwa wafanyabiashara wa nguo, viatu, mapambo, miti ya Christmas, unaweza kukuta mtu anaagiza miti ya Christmas inafika mwezi wa kwanza.
ndio.
Kwa hiyo tumsihi huyo mtu ambaye anataka kuagiza hiyo miti ya Christmas ailete kwa Simba wa Bahari, sisi tuweze kuisafirisha mapema, atapata mzigo wake mapema na atauza bila stress yoyote.
Sawa sawa. Na kuna hii pia kampeni ya pili ambayo ni kipato chako cha tosha. Ehe, hii ikoje?
Okay. Hii kampeni yetu ya kipato chako cha tosha ni kampeni ambayo tumezindua muda mrefu kidogo, ina miezi kama 6 hivi. Ni kampeni iliyolenga sana sana wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pamoja na wanafunzi walioko vyuoni ambao ndo kwanza wanahitaji kujifunza kufanya biashara au wanahitaji ile nguvu ya kuwapa uthubutu wa kujaribu kufanya biashara kwa kutumia kile kipato chao kidogo walichonacho. Ndio maana tunakwambia kipato chako cha tosha. Hiyo hiyo amount ndogo ulionayo kwenye akaunti yako, kwenye simu yako au cash inatosha kabisa kukuwezesha wewe kuagiza bidhaa nje ya nchi na kuja kuiuza Tanzania. Kwa hiyo tusikidharau kipato tulichonacho. Hata wakubwa walianza na kidogo walichokuwa nacho, wakakikuza na kukifanya kiwe kikubwa.
Kwa hiyo hapa hata kama nina 200,000 safi.
Unapata mzigo nje ya nchi, unapata mzigo China, unapata mzigo India, unapata mzigo Dubai, unapata mzigo Uturuki.
Sasa huyu ambaye ana kipato kake anatamani afanye biashara.
Ndio. Ndio.
Anakuja pale Simba wa Bahari pale na sasa hivi na Simba wa Anga vile vile.
Yeah.
Bwana mimi na 150,000 hii naweza kupata bidhaa gani huko? Au yeye akija na wazo lake nyewe ndio mnamwambia cha kununua?
Of course ndio maana mara ya kwanza nimekuambia Silent Ocean, kabla ya kumtengeneza mtu kuwa mfanyabiashara au kupokea mizigo yake, sisi tuna uwezo wa kumtrain pia na kumuelekeza kwamba labda kwa mtaji ulionao fanya biashara hii, tukampa ushauri. Tunashauri pia. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara yeyote au mtu yeyote mwenye kipato chake kidogo, 100,000, 200,000, wewe njoo ofisini kwetu. Kwa Dodoma tunapatikana Gaddafi Complex Jamhuri pale, ofisi namba A11. Njoo pale tutakuelekeza, tutaelekezana vizuri na utaagiza mzigo kwa hiyo 100,000 yako na mzigo utafika hapa Tanzania.
Na ni bure hayo maelekezo.
Maelekezo ni bure kabisa, free of charge.
Usije ukawa bwana mimi sasa itakuwaje? Wewe fika pale.
Hapana. Waje kwa wingi, tutawaelekeza.
Sawa, kuna watu wana yale mawazo kwamba ili afanye apate bidhaa kutoka nje ni lazima eti naye asafiri afate mzigo. Vipi kwa mtu mwenye kipato ambacho hai, kwa mfano kama mimi ndo na hiyo 200,000, nauli ya kwenda China tu yenyewe 200,000 sijui itajidabo mara ngapi?
Ndio.
Mnawatoaje hofu watu kama hao ambao wao wanakuwa wakiamini kwamba mpaka labda aende eneo la akakutane nao producers wa hizo product huko, inakuwaje hapo?
Uzuri tuna mashuhuda wengi. Kwa mfano nichukulie sample space ya Dodoma. Dodoma kuna wanufaika wengi tangu hii kampeni yetu ya kipato chako cha tosha ianze.
Kuna watu wengi washanufaika na hii kampeni yetu. Wamekuja, wametufuata, tumewaelekeza, wameagiza mizigo yao ya 70,000, 20,000 na wameipokea, wameingiza mtaani kuuza, wameuza, wamepata faida na wameagiza tena. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye labda anaweza kawa na hofu au na shaka, aje tu ofisini au anaweza akatupigia baadaye, tutataja namba yetu ya simu na sisi tutamuelekeza. Wasiwe na hofu kabisa, wasiwe na hofu.
Sawa sawa, turudie pale ulisema mnapatikana?
Kwa Dodoma tunapatikana Jamhuri pale kwenye jengo la Gaddafi Complex, ofisi namba A11 gorofani.
Sawa sawa. Tuna kampeni nyingine hii ya Dubai sasa ni Kitonga, ambayo hii hata mimi nimeibeba sana sana. Yaani sasa hivi bwana dola 350 tu kwa CBM, Kitonga kweli kweli.
Kitonga kweli, bei wanasema bei imekufa.
Yani bei sawa na bure.
Bei sawa na bure kabisa.
Ndio. Hii imekaaje ndio hapo kiongozi?
Hii ni kampeni yetu mpya ambayo imelenga hususan wateja wetu wa Dubai, lakini kwa baadhi ya bidhaa kama toys za watoto zile, kuna pouch, kuna phone accessories pamoja na ni hizo bidhaa nne nilizozitaja. Pochi, toys, phone accessories pamoja na viatu. Hizo ndo bidhaa ambazo zimepunguzwa bei kutoka bei za mwanzo tumeshusha mpaka dola 350 kwa CBM moja. Kwa hiyo tunawashauri na kuwasihi sana sana wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka Dubai. Huu sasa ndo msimu wao wa kupiga hela, kwa sababu Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo tushapunguza gharama ya usafirishaji. Kama bidhaa ambayo tulikuwa tunaisafirisha CBM moja kwa dola 450, sasa tumeipunguza dola 100 na kuifanya iwe dola 350.
350 dola 100 ni nyingi sana kupunguziwa hapo.
Ni hela nyingi mno. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo wale wateja wa Kilimanjaro Star Cargo, kwa sababu Dubai tunatumia jina la Kilimanjaro Star Cargo, tunawasihi walete mizigo kwa wingi.
Ndio.
Hii promotion inaendelea kuanzia, imeanza tarehe 1 mwezi wa 9, tunaendelea nayo mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho tunawasihi wafanyabiashara wanaosafirisha mizigo kutoka Dubai waweze kuagiza mizigo kwa wingi na kuileta pale ofisini kwetu Kilimanjaro Star Cargo. Tutaisafirisha kwa haraka na kuweza kuifikisha.
Sawa sawa. Na mtu anatamani kujua kwenye phone accessories pale, lugha ya Kiroma kidogo, kuna watu hawaelewi.
Ndio.
Tunamaanisha hizi touch,
Phone accessories ni vifaa vya simu.
vyote, betri za simu, earphone, wanaotaka housing humo ndani zote.
Vyote, vyote, vyote vifaa vya simu. Cover, vyote vifaa vinavyohusika kwenye utengenezaji wa simu au vinavyounda simu ndio tunaviita phone accessories. Hizi toys ni vile vifaa vya, tunasema vifaa vya michezo ya watoto, ndio tunavijumuisha vyote tunaviita toys. Viatu naamini vinajulikana na pochi zinajulikana. Kwa hizo ndio bidhaa nne ambazo tumezishusha bei kutoka bei zake za awali na sasa hivi ni dola 350 kwa CBM moja.
Sawa. Kuna mtu anasema hapa, kaka Haki muulize kiongozi hapo kwamba yeye hana biashara na akiwa na 100,000 atapata bidhaa gani na atapata soko kwa haraka, maana yeye ni mgeni kwenye biashara, atafanyeje?
Ndio. Huyo na mshauri afike ofisini kwetu pale Jamhuri, tutamwelekeza kwa undani na kwa ukubwa zaidi namna gani anaweza kapata bidhaa na bidhaa gani tutamshauri aweze kununua ambayo ina soko huku kwetu na ni rahisi kuipata pia kwenye nchi ambazo sisi tuna operate, labda China au Dubai, na tutamwelekeza kwa undani afike ofisini kwetu Jamhuri pale.
Fika ndugu yangu Jamhuri pale Gaddafi Complex ukapata elimu hii na ni bure.
Ni bure kabisa, ni bure.
Usije ukajua labda utafika pale utalipia ada. Ni bure. Elimu ambayo unailipia ada kwa miaka 3. Unajua kuna watu wanasomea. Kuna watu wanasomea miaka 3. Lakini kwa Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean ni bure, unaenda pale unajifunza, alafu unafanya maamuzi wewe mwenyewe. Sasa kwa kumalizia, unamshauri nini kijana tunawaita Gen Z,
Jenzi wenzangu,
kijana wa kileo ambaye anatamani kuwa mwekezaji na mfanyabiashara wa baadaye?
namshauri asikidharau kile kipato chake kidogo alichonacho, akitumie vizuri, lakini pia kama hajui wapi pa kukitumia, mwambie, namshauri aje Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Tupo vijana wenzake, tutamuelekeza na kumshauri namna gani anaweza akakitumia hicho kipato chake kidogo ukiwekeza katika biashara. Kuna bidhaa nyingi sana ambazo mtaji wake ni mdogo. Ili ufanye hiyo biashara, mtaji wake haukuhitaji wewe kuwa na mamilioni ya pesa. Pesa kidogo tu inakuwezesha wewe kuanza biashara.
Ndio.
Kwa hiyo ni washauri majenzi wenzangu, hata wale ambao washavuka hiyo stage ya Gen Z,
Lakini ndo vile tu na hela zimekaa kaa tu.
waje Simba wa Bahari, tuelekezane namna gani tunaweza tukapata ideas, tukaagiza bidhaa zikaja na tukayateka masoko.
Ndio. Sawa sawa. Gen Z imepewa ushauri huo, muuchukue, yani muuchukue sana sana tena kwa haraka. Tuzungumzie kwenye hii kampeni ambayo ina ukomo wake tarehe 31 mwezi wa 12, manake kuanzia sasa, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka mwaka unaisha ni dola 350 kwa CBM.
Yeah. Kwa CBM.
350 kwa CBM.
Kwa CBM.
Sasa ni kitonga.
Hiyo Dubai imekufa bei. Dubai sasa hivi ni kitonga. Kwa hiyo watu waagize kwa wingi kutokea Dubai. Yeah. Sio, ujue Dubai ina bidhaa nyingi sana.
Ndio.
Nyingi mno. Tofauti na wafanyabiashara au watu wengi tulivyokariri kwamba Dubai kunapatikana sana sana spare na simu.
Na simu ya.
Lakini zipo bidhaa nyingi sana ambazo zinapatikana Dubai na ambazo ukizileta kwenye soko letu la Tanzania zinafanya vizuri sana. Kuna watu washasanukia huo mchongo, wanaagiza handbags kutoka Dubai, wanaagiza viatu kutoka Dubai. Sio viatu vinapatikana China tu, hata Dubai vipo vingi sana.
Hata Dubai vipo vingi.
Vipo vingi sana. Kwa hiyo watu walishambulia soko la Dubai, kuna bidhaa nyingi na nzuri sana zenye ubora wa aina mbalimbali.
Sawa sawa. Ulizungumza pia kwa habari ya mawasiliano.
Ndio.
Sipajui, mimi ni msikilizaji, natokea Kondoa, natokea Singida au natokea baadhi ya maeneo ya Morogoro.
Ndio.
Sipajui hapa Gaddafi Complex, natamani kupajua. Hatua ya kwanza ni ipi, lakini pia kama ni vizuri tupate pia na mawasiliano.
Gaddafi Complex ni eneo ambalo linapatikana katika msikiti wa Gaddafi, na hisi ni msikiti maarufu sana kwa watu wa kanda ya kati, wanaelewa unapopatikana. Umetazamana, ofisi zetu zilipo zimetazamana na uwanja wa Jamhuri.
Ndio.
Kwa hiyo yote ni maeneo maarufu sana. Ukifika pale unaweza ukaulizia ofisi za Silent Ocean ziko wapi, ukaelekezwa. Tupo juu gorofani, ofisi namba A11. Lakini pia kwa mawasiliano, mtu ambaye anaweza akataka kupata huduma kupitia njia ya simu au kuelekezwa namna gani ya kufika ofisini kwetu, anaweza akapiga namba ambayo naenda kuitaja sasa hivi. Namba yetu ya simu ni 0766 0522 19.
0.
0766 05 22 19.
Sawa sawa. Hii akipiga irudie tena bwana.
Naomba nirudie kwa mara ya mwisho. 0766 05 22 19. Lakini pia kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza, though so labda mtu anaweza akawa yupo safari anatusikiliza kupitia AFM, lakini yeye makazi yake ni Mwanza, mwingine Mbeya, mwingine Arusha. Kwa Arusha pale tuna mwakilishi wetu pale, anatuwakilisha pale Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Mwanza tuna ofisi pale kwa watu wa Mwanza, Shinyanga, Kahama, Mara, Geita, unaweza kufika pale ofisini kwetu kwenye jengo la GSM mtaa wa Makongolo, ndio ofisi yetu ilipo. Kwa watu wa kanda za nyanda za juu kusini, tuna mwakilishi wetu yupo Mbeya pale, watu wanaweza wakawasiliana naye na mawasiliano yake yapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Silent Ocean pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram.
Huko ndo nilikuwa nakuja huko sisi majenzi.
Instagram, ukiingia Instagram search Silent Ocean pale utakuja pale, kila kitu unachokihitaji kuhusu Silent Ocean utakipata. Hata kama utahitaji kuanzisha mawasiliano na sisi kupitia Instagram, pale pale utatupata, utauliza kitu chochote na utaweza kupewa majibu.
Sawa sawa. Hiyo ni Instagram, Facebook na X, TikTok pia kama tupo.
Yeah, kote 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 tunapatikana.
Ukiandika tu Silent Ocean na ni very active.
Silent Ocean inakuja. Yeah. Chapo ukituma ujumbe ndani ya dakika moja unakuwa ushajibiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, sasa wewe Gen Z ambao unasingizia wewe una message, unajua Gen Z wanasema wao hawachukuagi normal text. Wananunua
Wana bando tu.
wenyewe wana bando tu. Sasa usije ukasingizia hata wapataje. Mawasiliano haya hapa umepewa. Natamani wa inspire pia kina mama, kwa sababu kina mama pia tunaona sasa hivi wimbi kubwa la kina mama wamekuwa wakiingia kwenye ujasiriamali.
Okay. Kwenye ujasiriamali tumeona, na kwa kweli nawapongeza sana kina mama wengi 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 wa kanda ya kati Naona wameamka kwenye swala la ujasiriamali, wanajihusisha na biashara. Jue mama zetu wana moyo wa kujitoa sana na moyo wa kuthubutu. Wanajaribu sana biashara nyingi sana. Unakuta mtu amejaribu biashara A, B, C imefeli, lakini akija pale ofisini kwetu Gaddafi tukampa maelekezo. Wamama nashindwa namna ya kuwapa pongezi zao, lakini ni wale viumbe ambao wana moyo wa uthubutu sana na moyo wa imani sana na
Kinakosekana kitu kidogo tu ufahamu yani.
ya ufahamu tu. Lakini mtu akishakuja pale Silent Ocean tukamfungulia dunia sasa, tukamuelekeza namna gani anaweza akafanya akapata bidhaa zikaja, sisi tukazisafirisha, akazipokea na yeye akaanza kuuza. Kwa kweli kwa wale ambao wameshafika kwetu pale, matokeo wameyaona, na nizidi kuwa inspire mama zetu ambao wana vimtaji vyao, wamepata mchezo, labda wamevunja kikoba na 500,000 yake, lakini ajui ataiwekeza wapi. Na mshauri aje tu Silent Ocean tumuelekeze, hiyo 500,000 yake itamfikisha na itamvusha kabisa.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu sana Shidu.
Ndio.
Labda kwa kumalizia kabisa, mwisho mwisho kabisa, mimi naomba tukumbushe namba ya simu kwa sababu ndio jambo muhimu zaidi. Yaani kwenye namba ya simu hapo kuna mtu kasahau moja tu, huenda ile katikati.
Okay. Kabla sijahitaji hiyo namba ya simu, naomba nimalizie kwa kusema kwamba kwa wale wafanyabiashara ambao wanahitaji kusafiri kwenda kwenye hayo mataifa matano niliyoyataja, Silent Ocean sisi tutakusaidia kwenye mchakato wa kupata visa, tutakusaidia kwenye mchakato wa kubuku hoteli, tutakusaidia pia kukupokea airport.
Ndio.
Kama umekuja unasafiri unaenda China, sisi tutakusaidia kukupokea airport, tutakutembeza masokoni bure kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wana mitaji ya kuwawezesha wao kwenda masokoni kabisa kupata bidhaa kwa masupplier kwenda China, India, Dubai, Uturuki na Marekani, Silent Ocean tutawasaidia kwa hayo mambo niliyoyataja, na yote hayo ni bure kabisa.
Okay. Yaani kunipokea, kunielekeza hoteli ilipo.
Kukupokea, kuelekeza hoteli, kuelekeza masoko, kwamba wewe unahitaji spare, supplier spare anapatikana wapi. Tuna vijana wetu wa Kitanzania kule wanapiga Kiswahili safi kabisa, watakupeleka kwa hao masupplier. Na kwa kumalizia kabisa, nihitaji tena namba yetu ya simu ambayo ni 0766 0522 19.
Sawa sawa. Umesema kule kwenye mataifa kuna washikaji kama sisi tu, wanakichapa Kiswahili kama sisi tu.
Watanzania kama sisi ambao wametoka huku huku kwetu wamepelekwa kule kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania ambao wanaenda kule kufata bidhaa.
Sasa Mungu akupe nini wewe Mtanzania jamani? Eh? Changamkia fursa ya kijana. Yaani kama unapata kabu unaweza ukasave boom ukaweka pembeni kama 500,000 hivi. Kwa nini usianze biashara na Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean?